Tanzania. Tanzania inaongoza Afrika Mashariki huku ikishika nafasi ya 7 kusini mwa jangwa la Sahara na nafasi ya 54 kati ya nchi 163 katika viwango vya amani duniani. Kwa Afrika Mashariki, Rwanda ni ya pili ikifuatiwa na Uganda, Iceland, New Zealand na Ureno zinaongoza kwa amani duniani. Tanzania. Treni inayofanya safari zake toka Tabora kwenda Dar es Salaam imepata ajali jijini Dodoma kabla ya kuingia station. Taarifa za awali zinadai kuwa lori limegonga treni na mabehewa matatu ya daraja la tatu, kitu kilichosababisha kupinduka na kuleta majeraha kwa baadhi ya abiria. Hadi sasa inaelezwa kuwa takriban watu 29 wamejeruhiwa katika ajali hiyo ambayo inaelezwa kuwa ilitokea jana saa 5:30 usiku. Tanzania. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto yaendelea kusogeza huduma za matibabu ya figo kwa kupokea jumla ya mashine 62 za kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo na kusambaza katika hospitali za rufaa za mikoa nchini. Kenya. Kura ya maoni iliyofanywa na shirika la Insight Strategy Solution ISS imeonyesha kuwa naibu rais William Ruto atamshinda Raila Odinga katika uchaguzi wa urais iwapo itaandaliwa hii leo. Rwanda. Shirika la ndege nchini Rwanda, Rwanda Air, limezindua ndege yake kuelekea kitovu cha biashara cha China, Guangzhou, na kuifanya kuwa kituo cha 28 cha ndege hiyo kuelekea. Oman. Jeshi la Marekani litatuma kikosi cha wanajeshi 1000 kwenda Mashariki ya Kati wakati kukiwa na hali ya mvutano na Iran. Waziri wa mambo ya nje Patrick Shanahan amesema hatua hiyo ni kutokana na kile kinachodaiwa kuwa tabia za uchokozi zinazodaiwa kufanywa na vikosi vya Iran. Misri. Rais wa zamani wa Misri Mohamed Morsi amezikwa saa chache baada ya kufariki dunia akiwa mahakamani siku ya Jumatatu. Wakili wake ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kiongozi huyo wa zamani alizikwa mashariki mwa jiji la Cairo asubuhi ya Jumanne, familia yake ilikuwepo. Misri. Spika wa bunge la Kiarabu Dr. Mishal Amman asisitiza haja ya haraka kwa mradi wa Kiarabu na kutetea uhuru na hifadhi usalama wa taifa na kushughulikia masuala ya kikanda na ya kigeni katika falme za Kiarabu. Sudan. Rais wa Tichadi Idrissa Deby alielezea msaada wake kwa juhudi zote zinazofanywa na baraza la mpito la kijeshi nchini Sudan kufika makubaliano kati ya nguvu za kisiasa nchini Sudan. Uturuki. Wakazi wa Istanbul wakiomba dua kwa ajili ya Morsi aliyekuwa rais wa zamani wa Misri, huku rais wa Uturuki ameshutumu wakandamizaji wa Misri kwa kifo chake na kumwelezea Morsi kuwa ni shahidi. Yemen. Ujerumani imeuza silaha zenye thamani ya euro bilioni 1 kwa nchi wanachama wa ushirika wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia katika vita vya Yemen. Ujerumani iliruhusu mauzo hayo ya kijeshi licha ya kuwepo kwa marufuku dhidi ya kufanya hivyo. Mauzo hayo yalihusisha magari ya kijeshi yenye thamani ya euro 831,000. Michezo.
Kikosi cha Taifa Stars kilipokuwa kwenye mazoezi yaliyofanyika jana jioni kujiandaa na fainali za AFCON 2019 zitakazoanza kutimua vumbi Juni 21, 2019 nchini Misri. Muonekano wa mlinzi wa Gor Mahia na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Joash Onyango akiwa katika maandalizi ya AFCON 2019 nchini Misri. Picha ya mchezaji huyu zimeteka mazungumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa kile kinachoelezwa kuwa amezaliwa Julai 31 mwaka 1992, hivi sasa ana umri wa miaka 27 pekee.